Peleka kwenye neno la Mungu kitabu kile cha Ufunuo, ile sura ya 3 na ule mstari wa 14, tutakwenda hadi mstari wa 22. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu na uweza wote, nimesimama mbele zako tena wakati huu. Ninaomba neema yako na iwe pamoja nami. Roho Mtakatifu azungumze na mkutano huu. Sante Bwana kwa kuwa unatupenda, hunyamazi kutupa maelekezo. Wakati wote unasema nasi Bwana, unatuelekeza nasi Bwana, tuko tayari kusikia, tukijua ya kwamba ni sauti yako. Tunaomba uwepo wako Bwana uwe nasi, useme na kila mmoja kadri utakavyo. Tunakushukuru Mungu kwa sababu utakwenda kutuhudumia kwa upendo kabisa. Tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa tena. Habari tuliyosoma inatolewa na mtu mmoja anaitwa Yohana. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini pia alikuwa ni ndugu yake na Yesu. Mtu huyu alipitia mateso mengi, lakini hata hivyo Mungu alikuwa pamoja naye. Alisimamia imani kikamilifu, Mungu akawa pamoja naye. Lakini anatoa taarifa akiwa katika kisiwa cha Patmo, anapata mafunuo au taarifa za kiungu. Mungu anamwonyesha mambo muhimu ambayo hayana budi kuandikwa kwa sababu ni mambo yatakayotokea. Sasa taarifa alizopewa au habari aliyopewa akaambiwa aiandike. Lengo la kuandika maana yake ni kuweka kwenye kumbukumbu ili kwamba hata kizazi kingine kitakachokuja kiweze kuona kwamba kuna taarifa iliwahi kutolewa. Bwana asifiwe sana. Na kulikuwa ni taarifa juu ya makanisa saba, mojawapo ni kanisa hili la Laodikia. Na kila kanisa lilikuwa na habari zake. Sasa kanisa la Laodikia lilikuwa na hali yake. Kila kanisa lilikuwa na hali tofauti tofauti, lakini hili lilikuwa na hali yake. Bwana asifiwe sana. Mungu alipolitazama anasema, kwa sababu anasema ninajua matendo yako, anatoa na sifa na mambo yote, lakini anasema ya kwamba nimeshindwa kukutambua, nikuweke upande gani? Wewe uko upande gani? Labda uko baridi au labda ni moto, sitambui uko upande gani. Kwa hivyo nitakutapika kama utabakia vuguvugu, nitakutapika.
Ili utoke katika kinywa changu, nitakutapika ili utoke katika kinywa changu. Unaona? Kwa anatoa hiyo taarifa ili huyo anayeambiwa atatapikwa alielewe hilo, alafu afanye manini? Achukue hatua. Ndiyo maana anashauriwa kwamba ninakushauri uwe na bidii na kutubu. Yaani uwe na bidii ya kufanyaje? Ya kutubu. Maana usipofanya hivyo ni tatizo. Nitakutapika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kulingana na maelezo hayo tunaona kwamba Mungu hataki watu wake wawe vuguvugu. Mwambie jirani yako usiwe vuguvugu. Waswahili wengine wanasema usiwe mguu pande. Unajua mguu pande una wakati wake na mguu sawa una wakati wake. Hasa kuna mtu mwingine anashindwa sana kupaamini sana huku, kwa hiyo hawezi kuenda mzima mzima, inabidi abakize mguu ili huku akiona mambo sio mazuri afanyeje? Ategemee upande huu. Kwa hiyo anategemea pote. Unaona? Kwa hiyo sasa Mungu yeye anachotaka, anataka watu wake wamtegemee kabisa. Alafu anataka ijulikane kama ni baridi au kama moto, ijulikane moja. Unajua kuna baadhi ya maeneo watu wengine wakisema hawamtaki Mungu hawamtaki kweli kweli, lakini wakisema wanampenda Mungu wanamaanisha kweli kweli. Sasa hizi ni taarifa ambazo zilikuja kwa kanisa la Laodikia. Na sisi tunaposoma habari hizi, maana yake tuna kitu cha kujifunza kwa wenzetu kwamba tatizo lililotajwa kwenye kanisa la Laodikia inawezekana linaonekana kwenye kanisa la Vingunguti au inawezekana linaonekana kwenye kanisa la Afrika. Nikisema kanisa la Afrika, maana yake ni umoja wa makanisa yote ya kiroho Afrika. Kuna ugonjwa mwingine unapatikana hapa na kwenye kanisa lingine ni huo huo na kanisa lingine ni huo huo. Kuna magonjwa mengine yapo karibu eneo lote. Kwa hiyo lazima tuangalie, je, tatizo hili ambalo Mungu amelizungumzia kwetu lipo au hakuna? Bwana asifiwe sana. Kwa mfano ukienda huko kwa wazungu, ukienda labda huko Amerika, mimi sijawahi kwenda, lakini kwa sababu dunia imepanuka tunaona. Muamerika akisema anampenda Mungu, anampenda Mungu kweli kweli. Yuko tayari kufa, yuko tayari kukutana na hatari yoyote kwa ajili ya upendo wa Mungu, amemaanisha. Lakini Muamerika au mtu mwingine wa Ulaya au maeneo mengine akisema simtaki Mungu, amemaanisha kweli. Unaona, amemaanisha. Wakati nikiwa airport Kigoma pale, nikaona amekuja dada mmoja amejichora vitu mwili mzima, mzungu yule. Halafu tulipokuwa tukisubiria muda wa kuondoka, nikashangaa amewasha fegi, anapuliza nini? Anapuliza fegi. Sasa mimi nikaangalia, yani ndio maana nikasema wale akimaanisha hataki Mungu, kweli hataki Mungu. Kwa hiyo sasa angalau Mungu anaweza kuona kwamba huyu anatambulika yuko upande gani, huyu anatambulika yuko upande gani. Muulize mwenzako uko upande gani? Uko upande wa baridi au uko upande wa moto? Sasa Mungu anasema nimechoka, nataka kujua kwamba uko baridi au uko moto. Sasa inaonekana mtu huyu kwenye baridi anapenda kiasi na kwenye moto anapenda kiasi. Kwa hiyo sasa ukichanganya baridi kidogo na joto kidogo, matokeo yake ni nini? Vuguvugu. Sasa Mungu hataki hiyo. Anataka ujulikane umeokoka, ijulikane kwamba umeokoka. Na sio tu kwamba ajue Mungu, na mme wako ajue au mke wako ajue. Sio tu hivyo, mpaka na majirani wajue. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wajue kwamba umeokoka, wajue. Ndio maana nasema ya kwamba watu hawawashi taa halafu wakaificha wakaiweka chini. Badala yake wanaiweka mahali ambapo inaweza ikaangaza ili watu waione, ili watambue kwamba hakika huyu mtu ameokoka. Halo? Muulize jirani yako, nani anajua wokovu wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli akiwa Babeli katika nchi ya uhamisho, maana wametekwa wakapelekwa kule. Yeye alikuwa ni mtu wa jamii ambayo wanamtambua Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Lakini kule kwenyewe wao wanaabudu sanamu. Lakini yeye habadilishi msimamo wake katika kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Habadilishi msimamo wake.
Kwa hiyo sasa wakati watu wanataka kupata vijana watakaoonekana wazuri, wenye nguvu, wasimame mbele ya mfalme, wanaandaliwa. Kikaandaliwa na chakula ambacho watakula kwa muda wa fulani, ili wakila kile chakula wabadilike, wafanane vile vile ambavyo inahitajika. Lakini Daniel pamoja na wenzake wao wakagundua vile vyakula vitakavyoandaliwa vina uhusiano na miungu, vina uhusiano na ibada za sanamu, kwa sababu hawataki kuwa baridi, wanataka kubakia moto. Unajua, ukiamua kuwa moto unakuwa moto hata ukirudi nyumbani kwenu. Ukiwa moto unakuwa moto mpaka kwenye kazi yako, kule unakofanyia kazi unakuwa moto mpaka ofisini kwako. Kwa hiyo wakataka kumaanisha kwamba sisi tuko moto. Haleluya. Wakamwambia yule kiongozi aliyeteuliwa ili awaandae wale watu, wakamwambia sisi hatutakula hicho chakula, badala yake tunaomba tuandalie mtama, tutakula mtama tu, alafu utujaribu baada ya siku 10 utaona mwenyewe. Unaona watu walioamua kuwa moto wakala kile chakula, na yule jamaa aliona kwamba ni chakula dhaifu, na akasema nyinyi mtakapoonekana mmepungua, mmekonda, huyu aliyeniagiza hata nielewa, nitahatarisha maisha. Wakamwambia tuamini sisi. Maana yake ni nini? Tunajua Mungu tunayemwabudu. Bwana asifiwe sana. Hakuna raha kama kuishi ukijua Mungu unayemwabudu. Watu ambao ni vuguvugu wanaishi bila uhakika wa Mungu yupi ana nguvu. Watu ambao ni vuguvugu wakipata maneno mengi kutoka kwenye ukoo wao wanaambiwa sisi usituone hivi tumekuwa kwa kutambika, tulivyokuwa tunatambika kwenye miungu yetu, ndiyo maana ninyi mkazaliwa, ndiyo maana ninyi mkakua. Hayo maneno yakikuingia unaweza ukayaamini ukiwa vuguvugu. Watu wanaweza kukuambia ukiwa na changamoto ya ndoa, unajua mwanangu ni hivi, sisi ukituona hivi, hata wewe unakimbia kidogo, na kawaida yetu sisi mtu hazai mpaka kimbie kimbie. Wewe umejifanya umeokoka, hutafanikiwa. Tusikilize sisi, njoo na sisi huku twende kwa mtaalamu. Kama ni vuguvugu yatakuingia hayo. Ukija kanisani tena unasikia neno linakemea kwa sababu ni vuguvugu ya kanisani, nao tena unaamini. Sasa shida ni kwenye uchukuaji wa hatua. Wazazi walisema ukachukua, umekuja kanisani ukasikiza kanisani leo ukachukua. Maana kuna tamani ya kule, unatamani ya kwenye utendaji kazi ni changamoto, unatendea kazi yapi? Kwa hiyo ukiwa vuguvugu, maana yake unaishi ukiwa mtu wa changamoto, hujui ufanyie kazi yapi. Waswahili wanasema mtu huyu anakuwa ni ndio ndio, ukienda huku ni ndio, ukija huku ni ndio. Sasa unatendea kazi lipi? Bwana asifiwe sana. Lakini walio na Mungu, walio na uhakika wa Mungu wanayemtumikia, wakiambiwa mambo yale ya kuabudu miungu, mambo ya kutambika, wanasema hapana, baba yangu ninakuheshimu. Nataka nikwambie kwamba huko nilishatoka, sasa hivi nimeokoka. Ninaye mwanaume wa wanaume anaitwa Yesu Kristo. Haleluya! Ninaye tabibu aliye karibu kuliko matabibu wenye matunguli. Ninaye Bwana wa mabwana ambaye ni smart. Sina haja ya kukaa kwenye kigoda kwanza, sina haja ya kuogeshwa maji ya maiti kwanza, sina haja ya kunyweshwa mwingine anyweshwa mpaka nini? Mpaka vinyesi. Kuna mtu mmoja alilishwa kinyesi kwa ajili ya shida aliyo. Ni watu ambao wanajua Mungu wanayemwabudu, wao wanasema damu ya Yesu iliyomwagika msalabani inatosha. Na kweli ukiweka imani juu ya kazi iliyofanyika msalabani, majini yanajua kuliko unavyojua wewe. Haleluya! Majini yanajua na wachawi wanajua kuliko unavyojua wewe. Mtu ambaye ni vuguvugu hajui, lakini ambaye ni moto amemaanisha anajua kazi ya Kalvari. Haleluya! Sasa kina Daniel wakasema sisi tuna uhakika, tunajua Mungu tunayemtumikia. Ni kweli tutakula mtama, lakini baada ya siku 10 hatutakuwa kama vile unavyofikiria wewe. Tutakuwa watu wenye nguvu, tutakuwa watu wenye sura nzuri, tutakuwa tuko vizuri, maana Mungu wetu tunamtumikia hatatupungukia. Haleluya, haleluya. Maana kiliandaliwa chakula kizuri, labda chenye vitamin, labda chenye protein, lakini kwenye mtama hakuna vitamini A, kwenye mtama sijui hakuna nini, ile ni wanga, si ndio? Lakini Mungu ukisimama vizuri na yeye ukawa moto, anaweza kwenye mtama umo umo akaleta vitamini C, akaweka vitamini D, akaweka vitamini gani? Vitamini A, B, zote zinakuwemo. Kisimama na Mungu hakuna kupungukiwa. Kama unafikiri natania, kamuulize Daudi. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hey, mtu mmoja mshangilie Bwana kwa makofi. Haujaamua kuwa vuguvugu, sasa ukaamua kuwa moto, hata kama watu watakuweka mahali fulani halafu wanasema tunataka kukukomesha. Hapana, Bwana akiwa mchungaji wako na unalijua vizuri na uko moto, yaani nakwambia watakapokukuta wanakuta umebadilika, uko vizuri na Bwana amekuwa pamoja nawe. Haleluya. Huyu Yohana tunayesoma habari zake, huyu alipelekwa kwenye kisiwa kimoja ambacho hakuna mtu kule, alafu inasemekana wakamkata na mkono, alafu wakamtupia. Lengo ni kukomesha uandishi wa hizi habari alizopewa. Wakamkata mkono ili asiandike tena, wakampeleka huko wakamwacha. Sasa baadaye wanakuja kwenda ili waone anaendeleaje, maana ule mkono walioukata mpaka umeoza. Sasa wanaenda ili kuona, wanadhani sehemu waliokata mpaka kuna funza, lakini wamefika kule wanakuta mwanaume ameketi, mwanaume anaandika, ana mkono mwingine anaendelea kuandika habari. Haleluya! Shangilie Bwana kwa makofi. Maana yangu ni nini? Huyu Mungu wa Yohana ndiye Mungu tunayemwabudu. Hajabadilika bado. Hajabadilika bado. Yako Mungu wa Yohana hajabadilika. Kama ni Mungu wa Elia hajabadilika. Yuko vile vile, hazeeki wala huwa habadiliki wala haumwi. Maana nyinyi mnasema nina mganga wangu. Waganga wengine wanaumwa pia. Mpaka sio tu kuma. Katibu ananikumbusha wanakufa. Kuna mganga mmoja sio alikuwa mchawi kabisa. Maana wote ni kampuni moja, sema wametofautiana kazi. Unaona? Anaweza kutamba, anaweza karoga watu, akaonekana yeye ni wa maana, lakini nao wanakufa. Nilikuwa napata historia lile jiwe la pale Bismarck, lile la pale Mwanza. Maana yake lile jiwe ukiliangalia vizuri limebonyea. Kuna sehemu mbili zimebonyea. Sasa nilipouliza mimi nilikuwa napita kwenda Capri Point. Sasa nikauliza wakanisimulia habari. Kumbe kuna jamaa mmoja kwa Mwana Marundi, mchawi mkubwa maarufu. Yule mtu naambiwa alikanyaga lile jiwe mpaka likatitia kama tope. Jiwe, fikiria jiwe, unakanyaga jiwe mpaka linatitia kama tope. Halafu na mbwa wake naye mbwa akaja naye akakanyaga pale, nyayo zikaititia. Kwa hiyo ukienda kwenye lile jiwe kuna alama ya mguu na alama ya nini? Ya mbwa. Kwa hiyo alikuwa ni mtu maarufu, lakini yuko wapi? Hayupo. Tunaye mwanaume mmoja tu, Yesu Kristo. Hatujawahi kusikia na mafua, wala hatujawahi kusikia kwamba leo hawezi kuponya labda naendesha. Hapana, yuko hai wakati wote, alafu yuko macho wakati wote. Yuko macho akisubiri nani atakayemuita juu ya shida yake. Maana amesema niite nami nitaitika. Kwa hiyo hajalala, yuko macho anasubiri nani amuite ili amsaidie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika Ufunuo hapa anasema umekuwa vuguvugu, maana hauko moto wala sio baridi. Nataka nitambue uko eneo gani. Ifike wakati kanisa lijulikane liko eneo gani. Kanisa liko vuguvugu. Hilo ndilo tatizo lililopo leo. Katika makanisa mengi yamekuwa vuguvugu. Watu wengine akionekana wiki iliyopita alikuwa anaonekana na abudu vizuri, lakini wiki hii waliomuona wanashangaa yuko kwenye mambo mengine ya dunia. Watu hawana utulivu. Lakini Mungu anachotaka ijulikane ni mlevi, ijulikane au ijulikane ni mzinzi, iwe wazi ijulikane, sio mlevi kidogo kanisani kidogo. Mungu hataki hiyo, maana yeye ni mwenye wivu. No. Bwana asifiwe sana. Kwa anataka ijulikane, anataka watu wake wawe moto wala sio vuguvugu. Mwambie jirani yako uwe moto wala sio vuguvugu, wala sio baridi, uwe moto. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka watu nini? Wawe moto. Ndiyo maana kaeleza pale chini, uwaambie watu wa kanisa la Laodikia ya kwamba wale ni wapendao ninawarudi, ninawakemea. Kurudi maana yake kuadhibu, kukemea maana yake kuonya, kuambiwa acha. Maana yake tabia vuguvugu, Bwana mwenyewe anaonya, anakwambia acha, wala sio mimi. Bwana mwenyewe anasema acha, anakukemea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa anasema kama ukiendelea kuwa vuguvugu, maana watu wanawaza nikiwa duniani sana watu watanijua, kwa naamua kuwa vuguvugu kanisani kidogo, yani kwa Mungu kidogo, duniani kidogo. Anasema watu watanijua, kwa anabakia vuguvugu. Mungu hapendi hiyo hali, anataka ijulikane. Hata mimi napenda kuona kuanzia leo watu wengi ambao wana wokovu wa vuguvugu, acha kuanzia leo, ili tukiachana hapa nijue nimeachana na watu ambao wako vizuri. Yale maombi tunayotegemea kuja kuyafanya kuanzia kesho, tutarajie kukutana na Mungu kama hatuko vuguvugu. Tutarajie kukutana na Mungu kama sio baridi. Tuwe moto wote, tujiandae kukutana na Mungu aliye hai. Sasa hii hali ya vuguvugu ndio imetuchelewesha. Watu wanamtamani Mungu awasaidie. Watu wana shida zimewabana, ni kweli, lakini tatizo wameshindwa kuhama kwenye eneo la vuguvugu. Hapo ndipo pamekuchelewesha. Mwambie mwenzio, hiyo hali ya vuguvugu ndio imekuchelewesha. Ukiona watu wanajitetea, shida ni kwamba wako kwenye vuguvugu. Hataki kukiri ni mwenye dhambi, wala hataki kukiri ni mwenye haki. Ni vuguvugu tu, hiyo ndio itakayokuchelewesha. Watu ni vuguvugu kwenye kuabudu. Maandiko yanasema wokovu haupatikani Jerusalem, wala haupatikani kwenye mlima huu, bali Bwana anawatafuta waabudu halisi ili wamwabudu katika roho na kweli. Maana yake kuna wengine wanaabudu lakini ni vuguvugu. Watu kama hao anasema wananiheshimu bure, wananiabudu ni kwa midomo yao, lakini mioyo iko mbali. Kwa nini? Kwa sababu ni vuguvugu. Sasa anawatafuta waabudu halisi, watu ambao ni moto, hao ndio wamwabudu Bwana. Haleluya! Kama wakipatikana watu moto moto wakamwabudu Mungu kweli kweli, na kuambia uwepo wa Mungu lazima utashuka. Kama ni uponyaji lazima utashuka. Kama ni watu wanahitaji miujiza lazima itatendeka. Hatuna haja ya kutembea na vichupa kwenye mabegi, hatuna haja ya kutembea na udongo kwenye mabegi, kwenye mikoba. Hapana. Kama tukiacha vuguvugu tukaamua kushikamana na huyu Mungu, hatatuacha kamwe. Alisema Yesu ya kwamba mtu yoyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Amesema mwenyewe hata tutupa nje kamwe. Mwambie jirani yako, achana na hali ya kuwa vuguvugu, hebu amua kuwa moto. Haleluya! Kwa nini watu wanaishi maisha ya vuguvugu? Tatizo liko kwenye maamuzi. Sema maamuzi. Tatizo liko kwenye maamuzi. Watu wanashindwa kuamua. Mwingine anawaza, nikiamua kabisa rasmi yule rafiki yangu nitampoteza, nikiamua rasmi sio itakuwaje? Amua rasmi, kwa sababu Bwana akiwa mchungaji wako hautapungukiwa na chochote. Hicho unachohisi rafiki yako anaweza kusaidia, Mungu anaweza kusaidia zaidi kuliko rafiki anavyoweza kufanya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu hataki vuguvugu, anataka watu wawe moto, na mimi napenda watu wawe moto. Maana nikiwa na watu walio moto itakuwa ni vizuri, sipati shida kwenye kuomba, sipati shida kuelezea jambo lao mbele za Bwana, kwa sababu najua ninaowaelezea ni watu ambao Mungu mwenyewe anawatambua. Haleluya. Sasa Mungu anasema, tukirudi nyuma kwenye Mathayo, Yesu anasema nitachukuliana nanyi mpaka lini? Maana yako umekuwa vuguvugu, umevumiliwa sana, atakuchukulia mpaka lini? Maana yake amechoka, anataka kukutema. Anasema nitakutapika utoke kinywani mwangu. Sasa swali, unafikiri Mungu amekumeza? Eti uko kwenye kinywa cha Mungu?
Hapana.
Kwa msamiati umeuelewa? Anasema nitakutapika. Maana yake ni kwamba sio kwamba uko kwenye kinywa cha Mungu kama ulivyo, hapana. Maana yake ni kwamba wale wote walioitwa kwa jina lake Bwana, hawa watu wako kwenye kinywa chake. Akikutana na shetani anaeleza habari zako, uko kwenye kinywa cha nani? Kinywa chake. Siku moja shetani akakutana na Mungu. Mungu akasema hivi, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Maana yake Ayubu yuko kwenye kinywa na nani? Kinywa cha Mungu. Umeona? Mungu anamzungumza Ayubu mbele ya shetani. Kwa nini? Ayubu yuko kwenye kinywa cha Mungu. Kumbe ukiwa moto, ukaamua kukaa vizuri, unakuwa kwenye kinywa cha Mungu. Mungu anaongea habari zako.
Ahadi za Mungu anazieleza kwako. Amen. Kwenye kinywa cha Mungu. Halafu Mungu anasema nitalikuza jina lako. Anayelikuza ni Mungu, sio wewe. Kwa nini? Anatangaza habari zako. Haleluya. Kwa hiyo amua, najua kuamua ni kazi, lakini amua kuwa moto, wala sio baridi au vuguvugu. Amua kuwa moto. Kama unasali, ijulikane unasali. Amen. Kwenye huduma yako usiwe vuguvugu. Kuna watu wengine kwenye huduma zao wanaimba kweli, lakini ni vuguvugu. Tazame jirani yako, anaimba kweli lakini ni vuguvugu, sio sawa. Anatumika kwenye huduma yake, ni kiongozi, lakini ni vuguvugu, sio sawa. Unaona, jina analo ya kwamba ni kiongozi, lakini yeye vuguvugu. Katika Ufunuo hiyo hiyo inasema una jina la kuwa hai, lakini wewe umefanyaje? Kuna mtu ana jina la kuwa kiongozi kweli, lakini mwenyewe hayuko hai, manake hayuko active. Mwambie jirani yako uwe hai kuanzia leo. Lakini uhai huu, mwambie, unatokana na uamuzi wako. Ukiamua kuwa moto, huduma yako itakuwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Anasema wale ni wapendao ninawarudi, ninawakemea. Lakini katika Isaya anasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Ukimtegemea Mungu vizuri, maana yake Mungu sasa tutakapomwita kwa ajili yako atakuitikia, maana umeamua kumtegemea. Na ukiamua kumtegemea Mungu, hapo ndipo utakapoanza kuwa moto. Mungu hatakupungukia katika maisha yako, katika njia zako Bwana atakuonekania, katika kazi zako Bwana atakuonekania. Tarajia kumuona Mungu katika maisha yako. Tusimame. Tusimame. Jesus. Jesus, uwe moto. Watu wengi ni baridi. Siwe moto tafadhali. Jitahidi usiwe baridi. Jitahidi kuwa moto. Jitahidi kuwa moto. Jitahidi kuwa moto. Wala usiwe vuguvugu. Jitahidi kuwa moto. Tukiwa moto ndipo tutamshinda shetani. Hatuwezi kumshinda shetani tukiwa vuguvugu, maana anatujua vizuri kwamba tuko vuguvugu. Jesus. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu,
Ninakuja kwako,
unifanye
kama upendavyo.
Bwana Mungu, ninakuja unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, Kama upendavyo.
Nifinyange
Nifinyange,
Yesu.
nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Inawezekana uko hapa umekuwa vuguvugu sana katika ibada zako, hata mahudhurio yako hayaonyeshi kwamba uko moto, unaonekana uko vuguvugu. Kwenye utoaji vuguvugu, kwenye huduma vuguvugu, ni kiongozi unafanya katika hali ya vuguvugu. Njoo tuombe neema ya Mungu pamoja nao. Jesus. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kaeni kwanza hapa mjini hata mvikwe nguvu. Maana huenda wangeenda wakawa vuguvugu kwenye kazi. Sisi tumekuwa vuguvugu mno. Injili yake tunaihubiri katika hali ya uvuguvugu. Ndugu zetu ni wengi wanakufa kwenye dhambi, hawana watu wa kuwalilia kwa sababu tuko vuguvugu. Umekuwa vuguvugu sana. Tuombe neema ya Mungu itakujilia. Jesus. Bwana Mungu, ninakuja kwako. Yes. Nifinyange. Roho Bwana kujilie, Roho Bwana kujilie. Ni tayari Bwana, ni tayari, ni tayari, ni tayari. Yes. Glory, glory. Tayari. Niuishe, niuishe Bwana, niuishe Bwana kwenye huduma. Uishe Bwana, uisha, uishe Mwokozi, uisha, uishe Mwokozi, uishe Mwokozi, uishe Mwokozi, uishe Mwokozi, uishe Mwokozi, uishe Bwana, uisha, uisha Bwana, uisha. Watu wengine wamekuwa vuguvugu, e Bwana, na umesema upendi, upendi Bwana. Oh, Ramasi. Jesus my Lord. Glory, glory. Fuata maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, nimekuwa vuguvugu katika nafasi yangu, lakini baada ya kusikia nimefanya uamuzi, nimesogea mbele zako, naomba unisaidie, nifanye niwe moto katika eneo langu, katika ibada zangu, katika wokovu wangu, kwa jina la Yesu. Eneo la maombi nifanye niwe moto kwa jina la Yesu. Roho ya udhaifu ninaikemea, toka ndani yangu. Roho ya vuguvugu toka, niachie kwenye huduma yangu, kwenye maisha yangu, kwenye wokovu wangu, toka, achia kwa jina la Yesu. Ninakukemea, toka uende kwa jina la Yesu. Jini yoyote, jini yoyote uliyekuja kwangu ukanidhoofisha, Kukataa, toka, niachie kwa jina la Yesu. Toka uende, toka uende kwa jina la Yesu. Kemea kwa bidii, toka uende kwa jina la Yesu Kristo. Napokemea walioko hapa na walioko kule nyuma, wote ni hali moja. Kataa roho ya udhaifu na roho ya vuguvugu. Watu wamekuwa vuguvugu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kemea kwa bidii kwa jina la Yesu. Toka roho chafu, toka roho chafu, toka roho chafu, toka roho chafu, toka roho chafu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ibada vuguvugu, utumishi vuguvugu kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Utoaji vuguvugu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Oh, kwa jina la Yesu Kristo. Maombi vuguvugu, hiyo sio hali yetu. Kanisa la kwanza halikuwa hivyo. Kanisa la kwanza lilikuwa moto. Kanisa la kwanza lilikuwa na bidii. Sisi tumejifunza kwa nani? Kumbe kuna virus ya adui imeingia, imefanya watu wamekuwa vuguvugu kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inauliza, katika ninyi mlioko hapa, katika ninyi mlioko hapa, yuko nani miongoni mwenu aliyeona hali ya nyumba hii wakati wa kwanza na sasa kiangalia anaonaje? Biblia inauliza, je, mbele ya macho yenu si kana kwamba si kitu? Mungu anapotazama hali yetu ya sasa, hali yetu ya zamani, anaanza kulinganisha, anaona hali ya sasa imezidi kuwa mbaya, hali ya vuguvugu imetawala, nami naikataa katika jina la Yesu Kristo. Ninachomoa, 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 ninachomoa roho ya vuguvugu iliyokamata kanisa. Toka, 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 toka! Achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa. Kanisa maana yake mtu mmoja mmoja. Achia mwanamke yule, achia mwanamke yule, achia mwanamke yule, achia baba huyo, achia kijana huyo, achia, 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 achia. Wewe pepo sikia, wewe pepo sikia, toka ndani ya mtu huyo, toka, achia, toka, achia, toka, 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 toka. Endelea kukemea, kuna kitu kinatokea, naona. Hey, moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio umekataliwa, ndio, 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 ndio. Hey, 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 moto, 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 pepo vuguvugu, pepo vuguvugu, sikia. Hey, aga uende kwa jina la Yesu. Pepo vuguvugu, pepo vuguvugu toka, pepo vuguvugu toka, pepo vuguvugu toka. Hey, nakukemea, nakukemea, achia, nakukemea, nakukemea, achia, toka, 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 pepo vuguvugu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Umedhoofisha watu, umedhoofisha watu, kutana na moto, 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 na washa moto tena. Hey, kwa jina la Yesu Kristo, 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 toka nguvu ya udhaifu, toka nguvu ya udhaifu, toka kwa jina la Yesu, nguvu ya udhaifu, toka nguvu ya udhaifu, kwa jina la Yesu, toka nguvu ya udhaifu, toka nguvu ya udhaifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya udhaifu, kwa jina la Yesu, nguvu ya udhaifu, toka, toka udhaifu, toka udhaifu, toka udhaifu, toka udhaifu, toka udhaifu, toka udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Toka udhaifu wewe, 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 udhaifu, wewe udhaifu, unakausha watu kiroho, unakausha watu kiroho. Tunakukausha hapa, tunakukausha kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hey, moto, moto, moto kwa jina la Yesu Kristo. Penya moto, penya moto, penya moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, Biblia iko wapi? Penya moto, penya moto kwa jina la Yesu, penya moto kwa jina la Yesu, penya moto kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza kwa jina la Yesu. Mnaodhoofisha watu, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Toka nguvu za giza, mnaodhoofisha watu, moto wa Bwana uwe kwenu. Penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto, penya moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, uharibifu, kutana na moto kwa jina la Yesu Kristo. Penya moto, penya moto, penya moto kwa jina la Yesu Kristo. Afunguliwe na kuwa huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia moto tena, ninaachilia moto tena. Uliyebakia, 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 fire of God in the name of Jesus, in the name of Jesus. Uliyebakia, piga mizimu, piga mizimu, piga mizimu, piga mizimu, piga mizimu, piga roho za miungu zinazofisha watu wasimwabudu Bwana. Hizo ni roho za miungu, ndio mmegundua. Hey, moto kwa jina la Yesu Kristo, moto kwa jina la Yesu. Penya moto la, penya moto la, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Come out in the name of Jesus, in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigia Bwana makofi mengi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa sababu unatupenda. Unatuhudumia. Wala unyamazi. Bwana unasema nasi kwamba niwapendao ninawarudi, ninawakemea. Bwana wa majeshi, asante kwa watu wao wamefanya maamuzi na wao wamechukia hali ya vuguvugu, maana ndio kikwazo. Bwana wa majeshi, utusaidie kuanzia leo Mungu, tukaone matokeo makubwa katika kila jambo. Roho ya vuguvugu tumeikemea, tunataka kumaanisha, tunataka kufanya barabara katika jina la Yesu. Neema yako leo juu ya watu wako, wafunike kwa wingu la uwepo wako katika jina la Yesu, wala usiwapungukie hao. Kwa wiki nzima tunapoendelea na semina, Mungu uonekane, ukajifunue kwa kila mmoja aliye tayari katika jina la Yesu, amen.